Guys, welcome back again to Teens Cafe. And today we'll be talking about bullying.
Na leo hey, tuko na guest.
She'll introduce herself.
Yeah.
Hi guys, I'm Tina.
Tina who?
I'm Tina Momanyi, and I'll be joining the two pretty ladies over here.
Oh.
Yeah.
So today we'll be talking about our experiences. Yeah, who'll start?
Tina can start since you're the guest.
Okay, bullying ni kitu tu ingine yenye I bet imefanyikia kila mtu. 'Cause mtu kama mimi, like my experience nikiingia high school, unaenda unasalimia msee, uko like, hiyo time umepotea hostel, unamuuliza like, hii hostel iko wapi? Anakwambia iko pale, and then anakuuliza jina yako, uko like, ah, I'm Tina, what about you? Anakwambia I'm mitochondria. And hiyo ni kitu ya bio.
Biology.
And then you know, you're just a form one, so you're just like, oh, okay, bye mitochondria.
Na jina noma. Uko na jina noma.
Si ndio, niko na jina supu, mitochondria. Mwingine unasikia goggly bodies, uko si mko na jina unique.
Wewe.
Kumbe.
We. Nani next? Mi.
Yeah.
Okay, mi yangu like kwa shule yetu kuna venye like watu sometimes kama bafu zimejaa wanabukiananga bafu, like niko kwa bafu, so unaambia mwenye ako kwa bafu, "I'm next after you." Sasa akitoka na kukose ataambia mwenye ako hapo kuna mtu anaingia. So like sasa mi nilikuwa mwenye ako hapo, so I was like, "Ah, okay, kuna mtu anakuja, sawa." Nikakaa hapo like 3 minutes, I'm like, "Ah, hakuji." Nikaingia, iko nini? Kufika huyo dem anakuja shower number 5. Nikaziuliza, uliambiwa kuna mtu anakuja? Nikaziuliza, but hakuwa. Ebu toka, nilikuwa hapa, mbona umeingia? Nani alikuambia uingie? Nikakeleleshwa, nikakeleleshwa. Ikafika point wakaleta broom zile kubwa. Zile kubwa, sa bafu zetu hazikwangi like, hazifikiangi roof, zinakwanga like half.
What? Mm.
Wakaingiza hapo juu. Nilikuwa natetemeka bro. Like alafu I don't know what happened. Alafu wakaanza kuitana, "Ebu kujeni muone huyu form one, sijui nini nini nini." My heart was beating kwa zile sasa nitalala kwa hii bafu kwani? And then I don't know what happened. I think waliacha tu slide or something, ama tu alipata bafu, but then wakaishia, mi nikatoka bafu mbio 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 kwa dom nikitetemeka. Hey.
Wenyewe. Mi sijafika, okay, siko high school sahi, so sina experience, but tuseme, okay, so I transferred like Marion, nikatransfer. So I transferred to Thika Road Christian. So then nilikuwa I think nimezoea a certain surrounding, like hakukuwa na Marion, it was free, like maisha ilikuwa tu raha. Ilikuwa tu like the teachers won't beat or anything, so ni unajua tu uko sawa. So nikaenda kwa shule,
Kama ukajua maisha.
nikajua maisha. So alafu the bad thing is that niliingia kwa the worst teacher, like mwenye anajulikana,
Oh yeah.
sitataja majina lakini
Well.
so alifanya niogope, I don't know, aliniweka hii baridi cause sijazoea kuwa treated hivyo, nimezoea kupembelezwa and stuff. So mi unakuja tu hapo mwalimu hadi like alikuwa na moods and she was obsessed with makeup. I know I also put makeup, but alikuwa anajulikana tu kwa venye alikuwa ni, and then she used to beat people. So
Thoroughly.
So in my former school I used to be like the bully, you can say like the bully, but now vile nikakuja I was like, hey, okay. So because then there wasn't any beating, like punishments ni kuja detention Saturday, unaweza kosa kuja, like ikuwa kitu serious, but say huko unapigwa, it was just horrible. Alafu sasa nikaanza kuwa introverted, vitu kaa hizo, and then I think that's the worst nime go through, mostly because it's from a teacher. It like hawezi fanya kitu, it's not like a student.
You feel like you're powerless.
Because sahii ni mwalimu, huwezi kwenda kuambia mwalimu mwingine, huyu mwalimu hata anakuongezea.
Hata
So that's all.
well, kuna mtu ako na wengine?
Wow. Okay. Uko like, but najua bado like tuko form one, but sana uko first term. Tunakumbuka tukiingia shule. There's this girl, me, okay, sijui kaa ni rule ama ni tradition, you're not supposed to go for a number two while people are showering. So I think this form one didn't know. Akaenda, then like the smell ika didi place mzima. Watu walitoka kwa rooms zao na stool, mabrooms, wanaenda kutoa form one. Aki, that girl cried. Aki oye.
Oye.
'Cause alikuwa anaambiwa, "Form one toka, unafanya nini kwa choo sahi? Huoni watu wanaoga?" Like the people walikuwa wamekanyaga stools wako hapo tu. "Form one, unafanya nini?
Guy.
Form one."
Literally wanamwangalia na juu ya mlango.
They were even banging the door. "Form one toka."
Kai, oye.
Alitoka akilia, aki oye.
God, that's so sad. Hadi si yetu, bafu zetu zilikuwa na drama. But those, okay, I don't know okay, sasa imepungua juu sasa like tumejua rada. Like unaona ukiwa kwa bafu ndio mtu estimate how much time you're going to take after, like sasa unaendanga ukiuliza shower number this unafanya sasa ni either una soap ama una rinse ama una dry. Sasa ma form ones sisi tukaenda na hapo na kerere yetu, form one fulani akasema, akaulizwa shower number 5 una do, akasema naoga. Kai, wacha bafu yote imchekelee, akiuye, like it was, yani it's just sad.
Oye.
Ulikuwa unapika ugali.
Yeah. But it's sad. It's sad that it can get serious to the extent that people, like the way you are feeling like you became introverted all of a sudden because of your experience with one person. Like it was like it made you change your personality or something to become who you're not because of a certain experience which wasn't that good.
Mi yangu nyingine ya mwalimu, sijui mimi mwalimu, I don't know.
Nampendani na walimu.
Uliwafanyia nini?
Niko tu, anyways, hii ilikuwa Marion, but like it was this time, but it was a big case. Even my mom went to school and stuff, because tulikuwa tunaenda music festivals, nationals, and then I was in class 6, so I was still big, like I've been big, like. So that time I was like extra big, like this is so nikienda huko, I don't know, tulikuwa tunakaa sijui watatu, and then I don't remember that well because ilikuwa kitambo, but she made a comment about my body, like, wewe sijui, like you're taking the two seats, kitu kaa hiyo. And then I was like, wait, nisikia vitu zangu hawa.
Wa
I was like, hold up. Alafu akamake another comment, alafu like ikakuwa kitu yenye anashinda akisema like during the whole journey. Unajua sahii nationals ni mbali, so anakuja anapita hapo, and then, but I don't know, my classmates didn't find it funny, like hawakuwa wanacheka.
Yeah. Nakuru.
So that was the weird thing, because mtu anaweza feel vibaya kama watu wanakuchekelea, but hawakuwa wanacheka. So I was like, I get, like mse I get. So I even told my mom, like sahii mamangu, I don't know, alijam tu ile excess, akaenda tu shule headmaster's
vita.
Alicheza kiyeye.
office.
Yeye.
So
What happened to the teacher?
I don't know, alini brainwash something.
Yeah.
Aliniambia wewe usipo nini, sijui I lose my job, vitu kama hizo. And then I just had to keep quiet. Kama mamangu anaona hii bro hadi hajui. But
Well, it's sad that teachers are involved. Like, huwa tuna like most people assume that when you're being bullied in school, your parent in school is your teacher, but if your teachers are bullying you, who will you run to?
Yes.
Na si huwezi sema na drop out, you can't really say
Mm.
You can't really say.
ati sitaki kwenda shule or
It's not a choice. Sad.
Lakini zingine, okay, hata kama ni bullying, kuna wengine tu zai, cause kuna wenye, you know, the wenye wanapenda kulia, wenye wanajulikana juu ya kulia.
Mm.
So there's this time I was really young though, tulikuwa tuna like kuambiana secrets was a thing, like kuambia secret wesh, yani usipoambia hiyo secret uko guy, oh my gosh, sijaambia hiyo secret.
Mm. Eh,
Alafu ni nini, I have a crush on James.
hey.
Unasikia, oh my gosh.
Mm.
Ama kuandika, used to, I don't know kanye mkuwa nazo, but I used to have this secret diary which had a lock.
Yes.
Oh, yangu kwanza ilikuwa na pin.
So tulikuwa tunapeana to the closest friend.
Na yangu ilikuwa na key.
Yangu ilikuwa like na kapin.
So kama unajua uandiki kitu ya maana hapo, upe tu mtu asome, una feel special.
Una uko
So
Bazenga.
yes.
kuna time niliona huyu dem like ilikuwa break time, so ika make this whole nini, like analia anasema, why don't you give me? Akasema we kauka, we nini, and then she started to cry. But now at that time it was something big to her, like I have to know this, this is something that I want to, I don't know, hata kama hatafanya anything about it, it was still a thing. So
Wow.
na it makes sense. Okay, so it makes sense, but then it was a huge thing.
I think most can relate. Kwanza like madem.
Wengi sana. Lakini kitu ka body shaming haifai kufanyika. Like body shaming inaweza fanya hadi mtu aingie into depression cause uko like we ni mnono nini nini. Unajua like yes, mimi nakumbuka nikiambiwa like we ni mnono hadi unapenda kushow off na vile umenona. Hiyo kitu inaweza fanya mtu like aache kuwa confident, like esteem yake inaenda tu chini juu.
No. Like few words can just break someone. Na like, inanishangazanga that in this time and day, yani you've heard all the stories, this person went into depression, this person started drugs, this one even committed suicide, and yet people still have the audacity
Committed suicide. Audace.
Kubody shame mtu.
Are you not embarrassed?
to like, that's so embarrassing.
Embarrassing.
Like, ni eti, like, you feel fishy. Yani it's just sad. Like, like it can hurt somebody and you still do it.
Yeah. And you know, ukiambiwa that same thing, unajua like mtu akikuambia that same thing, uta feel a certain type of way.
How heartless can you be?
So mbona ufanyie msee kitu yenye hutaki kufanyiwa, you get?
Yeah. Yeah.
Kwanza about, even it's not even about being big. I think kwa mkubwa like ndo inajulikana, but even being tiny, like kushinda kwa kuonyesha hiyo kitu ya we bro umekonda, kwani
Oh yeah.
Ama
Kijiti.
ukulangi, wewe ni karatasi
kuambiwa ati yo,
We ni
nini?
utaenda na upepo.
kakijiti.
Okay, but it's not good.
Or even just like your eyes, maybe you have small eyes, big eyes, a big nose, like a small, it doesn't.
Yeah.
Forehead gang.
Hata uko parts, kusema forehead gang.
Wewe sasa si ndio?
Like everyone is created differently, but we are all created in the image of God.
Yes.
So everyone is beautiful.
Like, no one should make you feel bad for who you are. Yeah.
Or even just being loud, because the people that are just naturally loud, like me and Tina, yeah. Tunapenda kuongea, so like msee anasema, vile umeongea mob, like unaongea.
Yeah.
Yeah.
So I'm there like,
What did you expect?
ni kitu inakuja tu kwa akili na shinda tu nikiongea, nikiongea, nikiongea.
Bana.
So mtu ana feel like I'm not being myself, like najinyamazisha juu msee ataki, like ataki.
Attacking. Like trying to please them.
Na hakuna haja ya kuplease mtu na si ati atakusaidia in any way.
By the way, kama
Na we jipende.
Jipende tu.
Guy, jipende, utangoja upende ungo.
jidedi.
Usipojipenda, utapendwa na nani?
Utapendwa na nani?
Kuna.
Pende jipende.
Jipende tu.
Hii life.
Hii life ni tough sana.
Like if you rely on others, like kama venye tulisema last time, like sorry but si kila mtu atakupenda.
Usipojipenda, utavunjwa tu.
Hadi ukue aje, hadi uamue like, oh, huyu anapenda nikiwa hivi, so ujaribu kujifanya like
Yeah.
Even if you do, even if you just try to please, you're not like, deep inside you're broken, you're not being yourself, like you're just that personality that you have, like you're trying to be someone that you're not, which is
akupende. It won't. Yeah. Yeah, and it's, let me tell you, it's not worth it. At the end of the day, it's not worth it. Hadi uki, like, if you try to compromise and be the way like una, like huyo mtu anakupenda, like later on ukiji-express the way like how you really are, vibe itaisha. So what's the point? So there you have it. And if any of you out there is not sure if you're going through bullying or something of the sort, bullying is the act of making someone feel inferior or less of a person. Yeah.
I hope you enjoyed the show today, to like hear our experiences, like ujue uko peke yako, like uko peke kila yeah, everybody goes through those type of stuff.
You're not alone.
And if you relate, just comment down below ndio tuone relations zenye uko nazo, kaa tunaweza relate pia. And our next show, don't miss it. We're going to be telling you how to cope and how we cope with
Yeah.
With bullying.
the yeah and our experiences. Like we're going to talk about that on next show, so don't miss it. Bye.
See you next time. Bye.